Naibu Spika, kuanzia mwaka 2022-2023 hadi 2023-2024 serikali imekuwa ikitoa fedha kwa ajili ya ukarabati ambapo shilingi bilioni 70.39 zimetolewa kwa ajili ya ukarabati wa shule 793 zikiwemo shule za msingi Chalantai, Mkundi na Sintali za jimbo la Nkasi Kusini. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali itaendelea kutenga fedha za ukarabati wa shule chakavu zikiwemo shule za msingi katika vijiji vya Kalundi, Liapinda na Londokazi kwa kadri ya upatikanaji wa fedha.
Mheshimiwa Mbogo.
Asante sana Naibu Spika kunipa nafasi niweze kuuliza swali. Na swali moja la nyongeza. Shule ya Milundikwa, Komanchindo, Chalabi, Kasu zina maboma ambayo hayajaisha pamoja na vyoo havipo kabisa. Lini serikali mtapeleka fedha ili kujenga maboma kuweza kuyapaua pamoja na fedha kwa ajili ya kujenga vyoo?
Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge kwa swali lake lenye nia ya kuboresha sekta ya elimu katika jimbo lake. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali tayari imefanya tathmini ya maboma ambayo hayajakamilika kwa ajili ya miundombinu ya shule zetu. Imefanya tathmini nchi nzima na kubaini kiwango cha fedha kinachohitajika kwa ajili ya kukamilisha maboma haya. Na pindi fedha zitakapokuwa zimepatikana, tayari kuna mpango wa kuhakikisha kwamba maboma haya yote yanafikiwa, yanajengwa ili wanafunzi wetu, watoto wetu waweze kupata miundombinu iliyo bora ya kupatia elimu. Nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge, na kwenye jimbo lako fedha hizo zitafika kwa ajili ya kukamilisha maboma haya.
Asante Dr. Mheshimiwa Mafuwe.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kutokana na shule nyingi za wilaya Hai kujengwa kuanzia mwaka 1952 na kuendelea, shule nyingi takriban 77 ni chakavu sana. Na tuliandika andiko maalum TAMISEMI kuomba serikali tusaidie fedha za ukarabati wa shule ya Chemka, Elerai, Kilanya, Kimbushi, Kisereni, Kware, Kiu, Lambo Extended, Masama, Mbwera na Mroma. Je, ni lini sasa serikali pamoja na shule nyingine italeta fedha kwa ajili ya ukarabati wa shule hizi chakavu?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge, kwa kweli mara nyingi amekuwa akisemea changamoto za wapiga kura wake na hasa kwenye sekta hii ya elimu. Naomba nitumie nafasi hii kumhakikishia Mheshimiwa mbunge kwamba serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan katika mwaka huu wa fedha imetenga fedha mahususi kabisa kwa ajili ya kuzifikia shule hizi kongwe ambazo ni chakavu. Naomba nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge, katika tathmini zinazofanyika, tathmini ikishakamilika, tutahakikisha tunaweka kipaumbele katika shule ulizozitaja ambazo zipo katika jimbo lako ili na zenyewe ziweze kupata mgao wa fedha hii kwa ajili ya kuzirekebisha.
Asante Mheshimiwa, tunaendelea. Ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora, Mheshimiwa Kamamba.
Mheshimiwa Alois John Kamamba anauliza, je, serikali ina mpango gani wa kujenga ofisi ya TAKUKURU wilaya ya Kakonko?
Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kwa kutambua umuhimu wa kuimarisha TAKUKURU imekuwa ikitenga fedha kwenye bajeti ya maendeleo kwa ajili ya ujenzi wa majengo ya ofisi kulingana na mpango wa ujenzi wa TAKUKURU na uwezo wa kibajeti. Ujenzi wa ofisi katika mikoa na wilaya huzingatia vigezo mbalimbali ikiwemo kigezo cha wilaya zilizopo pembezoni mwa nchi. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2023/24 serikali ilitumia shilingi bilioni 4.5 kwa ajili ya ujenzi wa majengo ya ofisi za mkoa na wilaya. Katika mwaka wa fedha 2024/25 kiasi cha shilingi bilioni 6 kimetengwa kwa ajili hiyo. Kwa kuzingatia mpango wa ujenzi, vigezo vya upatikanaji wa bajeti, ujenzi wa jengo la ofisi ya TAKUKURU katika wilaya ya Kakonko unatarajiwa kuzingatiwa katika bajeti ya mwaka wa fedha 2025/26. Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Kamamba.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Nashukuru sana serikali kwa majibu mazuri. Mheshimiwa Naibu Spika, wilaya ya Kakonko ni miongoni mwa wilaya ambazo zimeanzishwa hivi karibuni na hivi ina changamoto kubwa ya miundombinu ya nyumba na usafiri kwa watumishi wa taasisi mbalimbali katika wilaya. Swali la kwanza, lini serikali itajenga nyumba za watumishi wa TAKUKURU katika wilaya ya Kakonko? Swali la pili, Lini serikali itapeleka usafiri wa uhakika kwa watumishi wa TAKUKURU katika wilaya ya Kakonko? Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Waziri.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Aloyce Kamamba kwa namna anavyofuatilia masuala ya uhusiano TAKUKURU. Naomba nimhakikishie kama nilivyojibu kwenye jibu la msingi kwamba tuna mpango wa kujenga ofisi kwa mwaka wa fedha.